Spotlight.
Humu ndani kwa siku ya leo ni jamaa anaitwa RASCO SEMBO. Juzi kati ka trend nakwambia, yeye na Lulu Diva walienda wakaimbia na studio nakwambia. Anyways, tuachane nayo. RASCO SEMBO, karibu sana kwenye Spotlight ya ST Bongo. Lakini kuna ngoma yako moja ulitoa ukasema ya kwamba mabrother hawawasapoti nyie upcoming artist. Kuna ukweli kwenye hili? Kweli mabrother hawapi support ya aina yoyote nyie mnavyokuja au tu nyie ndo kidesign kama mnawaonea?
Mabrother sio kwamba wasapoti, wanasupport, lakini wanasupport kwa kuongea kwenye message, kupigiana simu. Hawasupport public. Ni wachache sana ambao wanasupport public. Mimi nampongeza kakaangu FDQ, Farid Kubanda. Sasa hivi amerudisha zile open mic, umeona bana, hip hop darasa zile, rappers wanaenda ku rap, wanaonyesha uwezo wao na nini. Vitu ambavyo tulikuwa tumevimiss na tunavihitaji na vilikuwepo mwanzo, lakini vikaja vikapotea kwa sababu ya vitu ambavyo sijui ilikuwaje, lakini mimi nampongeza FDQ kwa kitu ambacho amekifanya kwa sababu anaonyesha talent za vipaji vingi. Kwa hiyo tukipata watu kama FDQ kama 10, 15 ambao ni wakubwa wakaamua kushika mkono vijana, najua tutakuwa na marappers wengi sana kuliko hata sisi unaotuona, kwa sababu mtaani kuna rapper noma sana.
Umetueleza hapo kwamba kuna uwepo wa marapa wengi sana ambao ni fake, yani wana fake, sio rappers wala nini, eh? Ni marapa fake, si ndio? Hebu tutajie list ya marapa ambao wewe unaona kwamba hawa ni marapa fake kabisa.
Rappers wengi ambao wana fake. Kuna mtu anakuambia hii chain nimenunua si dola 500, si dola 200, si nini, mkumba amechukua Kariakoo hapo kwa 15,000. Umeona? Ni wengi sana rappers ambao wanajisifia sifia. Mimi lengo ni kuelimisha na kuwakumbusha waache kudanganya jamii. Tufanye vitu ambavyo ni vya ukweli, tusidanganye watu. Watu wanaotutizama sisi ni watu ambao wanatuamini sana. Msanii anaaminika sana kwenye jamii. Kwa hiyo ukidanganya jamii na kuamini vile vile. Kwa hiyo lazima tuweke vitu sawa. Ni rappers wengi ambao wanajisifia na ni wengi ambao wanaongea uongo kwenye vitu vyao, na sio mmoja wala wawili wala watatu. Rappers wengi sana. Kwa hiyo tubadilike. Umeona bana, mimi nimeanza kutoa ngoma na ngoma zangu always waga zina ujumbe, lakini nimeona sasa niwe serious na nibebe mziki wa hip hop mabegani, niwakumbushe mabrother kwamba sasa hivi tunachotakiwa ni kufanya kazi, yani sio kuongea sana, kujisifia kwamba mi noma si nini si nini, sio vizuri.
Lakini Rasco, hapo kwamba kwenye kuna rappers ambao wana fake sana, umeikazia sana, yani umeizungumza kwa hisia sana, kama ulimaanisha sana hivi. Hebu niambie ni marapa gani ambao wewe hauwakubali kabisa kwa sababu wana fake sana, yani wana fake fake kabisa, they are not real.
Unajua ukimzungumzia RASCO SEMBO unazungumzia mtu mwingine tofauti kabisa ambaye huwezi kumfananisha na rapper yoyote. Si unanielewa? Kuanzia kwenye muonekano, kwenye kurap, kwenye kufanya kazi, kuachia mangoma, video na kila kitu. Huwezi kufananisha na mtu yoyote bro. Mimi nafanya vitu vyangu na vitu vyangu, huwezi kunifananisha na mtu yoyote. Mimi na respect watu wote, naheshimu mabrother, naheshimu vijana wenzangu ambao wanafanya rap, lakini ukija kwangu kunifananisha na mtu yoyote utakuwa unanikosea kwa sababu mimi ni mimi kaka. Yani huwezi kuwa mimi yani. Au mimi siwezi kuwa wewe. Kwa hiyo tufanye kila mtu katika uhalisia wake na afanye katika maisha yake. Mimi siwezi kufake. Nina hela naweza nikavaa vizuri. Mimi napenda kuvaa vizuri of course. Napenda kula vizuri, napenda kulala vizuri. Lazima nipambane nitoe mangoma makali, nitafute hela ambayo itaweza kunifanya mimi nikaishi vizuri.
Okay, Rasco, thank you so much for your time na nikukaribishe tena sana sana kwenye Spotlight ya ST Bongo.
Spotlight.